Kwa majina naitwa Precious, natokea Goba, nina shuhuda tatu. Shuhuda ya kwanza, namshukuru Mungu, nilikuja hapa madhabahuni nikasema kwamba nimepata kazi, nimekuwa nikiendelea kazini vizuri, na siku moja bosi ameniita akaniambia ameniongezea mshahara japo sikuomba.
Amen.
Kuona
Amen.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Aha.
lakini pia pale kazini nimekuwa ni kiongozi, nikiongoza wengine, na nimefanikiwa kupewa kadi ya kuweka gari mafuta. Kwa hiyo situmii hela yangu, sasa hivi natumia kadi.
Mshangilie Yesu kwa makofi yako. Kwa kadi ya unavyoshangilia Bwana na wewe akukumbuke. In the name of Jesus Christ.
Wese, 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 wese.
Amen.
Amen.
Aha.
Ushuhuda wa pili, namshukuru Mungu kwa kuwa mwaka 2018 nilikuwa nimenunua kiwanja, lakini nikawa napata ugumu sana katika kuanza ujenzi.
Sawa.
Baba alivyoongelea kwa habari ya kujenga kaya maskini, nilitoa ahadi, lakini baada ya baba kusema tutatoa kidogo kidogo mpaka Novemba, mimi nikasema basi nitatoa kidogo kidogo.
Sawa.
Nikasikia sauti ikisema unatakiwa utoe yote kwa pamoja, nikaitile sauti nikatoa kwa pamoja. Mungu amebariki, nimepata fedha. Juzi nimetumiwa mchoro, naanza kujenga apartment za ghorofa pale.
Nakwambia kwa namna unavyoshangilia mambo yako yafunguke. Kwa kadi ya ulivyofurahi mambo yako yafunguke. Katika jina la Yesu aliye hai. Hivyo watu wanajua umuhimu wa ushuhuda wako kweli, wanaelewa mahali Bwana amekutoa, wangepiga makofi zaidi ya hapo, si ndio? Sawa.
Amen.
Neno jingine,
Ushuhuda wa tatu, kama baba anavyosema, nimetoka mbali sana. Mwaka jana wakati nimekuja hapa nilikuwa sijui kwa habari ya Yesu, na mwaka jana mwezi wa 12 ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kushiriki mkesha wa mwaka mpya kwenye kanisani. Kwa hiyo baba alisema tuandike mambo ambayo tunataka mwaka 2023. Kwa kipindi kile nilikuwa sina kazi, ndio nilikuwa nimeingia kanisani, bado naanza kukubaliana na habari za Yesu. Niliandika, baba alisema
unaanza kukubaliana na habari za Yesu zilikuwa zikoje kwako?
mwanzoni nilikuwa siamini kabisa kwa habari ya Yesu. Yaani nilikuwa napinga kabisa, nilikuwa sikubaliana na ukweli.
Labda ni kwa sababu habari za Yesu, si ulikuwa kwenye kanisa ambalo aliamini Yesu?
Ni kweli, kwa sababu nilikuwa nilitoka kwenye dini ya Kiislamu, lakini nilipoingia kanisani, kwenye kanisa lingine, tulikuwa pia tunaabudu kwa Mungu, lakini tulikuwa tuabudu kwa habari ya Yesu. Kwa nilipokuja hapa nikaona tofauti.
Umesikia anachosema? Utajua umuhimu wa kusapoti injili ya Kristo.
You will know the importance of supporting the gospel of Jesus.
Yeye katoka kwenye dini yake moja kwa moja mpaka kwenye kanisa fulani,
She came from her religion all the way into a church.
kanisa lisilomwamini Yesu Kristo.
A church does not believe in Jesus.
Na yeye akaingia akiamini si ndio Ukristo ulivyo hivi.
And she got and thought that is Christianity.
Kwa hiyo wakati anakuja hapa imani ya Ukristo ndani yake haipo.
When she came here, there was no faith about Jesus Christ.
Sasa ukakubali kumkiri Yesu.
So she confessed Jesus.
Ndio nilikubali kumkiri Yesu, na baba alisema tuandike mambo tunayotaka mwaka huu 2023. Tusiangalie ni ukubwa wa kitu gani unahitaji, ila uandike kwa imani, mengine umwachie Mungu.
Sawa.
Nilikuwa tayari na kiwanja, lakini nikaandika kwa imani kwa pointi ya mwisho kabisa, sababu nilikuwa sina kazi. Nikamwambia Mungu, naomba unisaidie niongeze kiwanja kingine nijenge nyumba za kupanga. Kipindi hicho sikuwa na kazi. Mwaka huu namshukuru Mungu, tulikuwa watano, tulikuwa na sehemu tunatakiwa tulipwe fedha, mimi peke yangu nililipwa, na ndivyo nilivyonunua kiwanja kiurahisi barabarani kabisa.
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi yako. Glory be to Jesus. Una neno jingine? Sogea hapa. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya utukufu wako. Vijana hawa wakue wakikucha wewe na kusikia wewe, waongeze. Amen. Karibu sana.